Mungu wakiwemo wanadamu. Shida iliyopo kutofanya vizuri. Kwanza, elimu kama elimu kwa mtazamo sahihi haigawanyiki. Elimu kwa mtazamo sahihi haitakiwi igawanyishwe, hasa katika Uislamu. Uislamu unapoizungumzia elimu, unaizungumzia elimu katika upana wake na katika ukamilifu wake. Elimu ni kujifunza lile ambalo hulijui. Elimu ni kujifunza lile ambalo hulijui. Na elimu katika Uislamu ni tokea mtu anazaliwa mpaka anaingia katika mwanadani, wakati wote anatakiwa ajifunze kila analolihitajia kwa ajili ya maisha yake ya dunia na kwa ajili ya maisha yake ya akhera. Kwa hivyo swala zima kwanza la kuigawa kwamba hii ni elimu ya mazingira, hii ni elimu ya dini, si mtazamo sahihi. Maisha ya Muislamu yanamhitajia elimu katika nyanja mbalimbali ili yale maisha yatimie. Elimu hizo zote ndizo zinazotengeneza ule mfumo wa maisha yake na ndizo zinazotengeneza hiyo dini yake. Ukiangalia Qur'an ili uone kwamba hakuna nafasi ya kugawa elimu. Ukiingia ndani ya Qur'an, Qur'ani imeeleza habari za nyuki. Nyuki na namna Mwenyezi Mungu alivyompa ufunuo wa kuweka nyumba zake nyuki katika milima, katika miti na katika sehemu nyingine, na namna anavyokula na kutengeneza asali. Elimu hii ya nyuki inayoelezwa ndani ya Qur'ani, hii ndio biolojia. Hii ndio biolojia. Qur'ani inaeleza biolojia, maana nyuki huyu na maisha yake, uhai wake na maisha yake ni biolojia. Ukienda ndani ya Qur'an, ndani ya Qur'an katika kisa kile cha Nabiyullah Suleiman alayhi salam alivyopotea Hudhud, ndege yule akapotea, na aliporudi akaeleza kuwepo kwa mtawala mwanamke katika nchi fulani huko. Nabiyullah Suleiman akampa barua aipeleke kule, barua ambayo alirejesha majibu. Lakini barua ile sasa, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Sasa Nabiullah Suleiman akiwa na baraza lake aliwaambia pale kwamba nani awezaye kuniletea kiti chake cha enzi, huyo mtawala huko aniletee kiti chake cha enzi hapa. Pale alipoyasema hayo, Ifriti wa kijini akamwambia, mimi nitakuletea kabla haujanyanyuka hapo mahala pako, nitakuwa nimekuletea. Lakini kulikuwa na mtu mwenye ilmu ya kitabu akamwambia, nitakuletea kabla huja, yani ile jicho lako huja, kopo hujapiga hivi jicho, nitakuwa nimekuletea. Na akafanya hivyo. Sasa hiki kinachoelezwa hapa, kuna kitu kinachoitwa teleportation. Teleportation ni uhamishaji au usafirishaji wa mtu au kitu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sasa unapozungumzia teleportation, Usafirishaji wa mtu au kitu au kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, au usafirishaji wa maada au nguvu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Lingine, eneo lingine,
Hii maana yake unazungumzia physics, unazungumzia fizikia. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani unapata habari za fizikia, ni science hii.
ndio ni sawa,
Hii ni science. Sawa sawa, hii ni science. Lakini ukenda unaweza kukuta pia ndani ya Qur'an yanaelezwa mambo yanayohusu miamba, yanayohusu tabaka za ardhi. Hizi zote ni taaluma za kisayansi. Ndani ya Qur'ani unaelezwa habari ya anga, anga za juu, mivutano ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'ani unaelezwa hata atom, ile atom imeelezwa vizuri ndani ya Qur'an. Sasa yote hii ni science, kuonyesha kwamba ndani ya Qur'ani kuna ilmu kwa ujumla wake bila ya kubagua kwamba hii ni elimu ya mazingira na hii ni elimu ya dini.
ni elimu ya dini,
Dini ni mfumo wa maisha, unahitajia elimu zote hizo. Hoja ni moja tu, ni elimu yenye manufaa ndio kubwa.
hiyo ndio kubwa. Na
Kila elimu yenye manufaa inatakiwa, na kila elimu yenye madhara hiyo haitakiwi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila lilokuwa la kheri, lakini pia ulikuwa na mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, walillahi alhamdu. Allah atulipe kila aliyokuwa kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala